Television, the City Station.
Gereza Kuu la mkoa, gereza la Maweni, ambalo tumekuja kushuhudia utekelezaji wa msamaha uliotolewa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanzania bara. Sote tulisikia jana Mheshimiwa Rais alisamehe wafungwa na katika mkoa wetu walisamehewa 246 kutoka kwenye wale wafungwa 5,000 na kitu. Na 246 ni kwa sababu baada ya kupokea nyaraka kutoka kwa Kamishna Jenerali wa Magereza, mkuu wa magereza wa mkoa alipitia orodha ile na akagundua kwamba zile namba ambazo zimeandikwa pale zimejirudia rudia. Kwa hiyo iko namba moja imejirudia mara mbili. Kwa hiyo ukirekebisha ile namba inakwenda kwenye 246. Na kwa hiyo leo tumekuja kuwashuhudia na baadhi yao mnaweza kuwaona hapa. Na msamaha wa Mheshimiwa Rais una dhamira njema. Kwanza kama mwanadamu, lakini pia kama mzazi, lakini pia kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ana wajibu wa kutulea, lakini pia ana wajibu wa kuhakikisha kwamba wale ambao wamejutia, wametambua kwamba kuna makosa wameyafanya kwa namna moja ama nyingine, na wamekiri na wameshatumikia vifungo, Mheshimiwa Rais imemgusa na akaona aweze kuwasamehe ili waweze kujumuika na familia zao, waweze kujumuika na Watanzania wenzao, washiriki kwenye shughuli za kiuzalishaji ambazo kwa namna moja ama nyingine wamejifunza kutoka kwenye magereza yetu. Kwa hiyo nimewasihi na niendelea kuwasihi kutumia nafasi hii, wakirudi kwenye maeneo yao, kwenye familia zao na vijiji vyao, wakashiriki kikamilifu kwenye ujenzi wa taifa. Kupitia kwenye magereza yetu haya wamepata elimu nzuri, wamejifunza shughuli za uzalishaji mali, ikiwa ni pamoja na shughuli za uvuvi, shughuli za viwandani, shughuli za kilimo, shughuli za ujenzi, shughuli za useremala, shughuli za ushonaji, shughuli za umeme, na ndio shughuli nyingi ambazo zinaendelea katika mkoa wetu wa Tanga. Na nitumie nafasi kuzielekeza halmashauri kwamba katika ujenzi na miradi mbalimbali inayoendelea kwa kutumia force account, waweze pia kuwatambua wafungwa ambao wameachiwa leo na wana ujuzi waweze kushiriki kwenye shughuli hizo za ujenzi ili waweze kupata fursa na kutumikia taifa letu. Lakini la pili, kwa Watanzania na wananchi wa mkoa wa Tanga, wafungwa ambao wameachiwa 246 kutoka kwenye mkoa wetu wa Tanga, basi wawapokee kwa mikono miwili, wasiwatenge na wasiwaone kama watu ambao wamebadilika. Waone kama watu ambao wamepata ujuzi, wameenda kujifunza, wameenda kujutia makosa ambayo waliyafanya, na sasa ni raia wema na ni raia wazuri, wanaweza kufanya kazi vizuri. Na mimi sitarajii tena, kama ambavyo rais alisema, hatutarajii na rais hatarajii kusikia kesho na kesho kutwa katika wale ambao wamesamehewa kwenye mkoa wetu wanaenda tena kurudia makosa ambayo waliyafanya na kurudi tena kwenye magereza yetu. Lakini kwa wale ambao wanaendelea na kutumikia vifungo vyao na wale wengine ambao wanaendelea na kesi zao, waamini kwamba siku yao haijafika. Mungu yupo, waendelee kumtumainia Mungu, na wao siku yao itafika, watajumuika na familia zao kwa kupata misamaha, aidha kupitia kwa Mheshimiwa Rais au kupitia sheria zingine ambazo zinatawala katika nchi yetu.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.